Naam, assalamu alaikum. KCSE 2017, topic ni mixtures. Tunaambiwa hapa a trader bought maize for 20 shillings per kilogram and beans for 60 shillings per kilogram. She mixed the maize and beans. Baada ya kuzimix akafanya nini? And sold the mixture for 48 shillings per kilogram. If she made a profit of 60%, ama if she made a 60% profit, determine the ratio maize to beans per kilogram in the mixture. So nagawanya peji yangu vizuri. Nafikiri nyote mnanisikiza vizuri na mnanielewa. Alfarsi Girls muko? Muko nyote, sio? Coast Girls muko? Makande muko? Memon muko? Sheikh Khalifa muko? Tuendelee. A trader bought maize for 20 per kilogram. So buying price itakuwa nini? Buying price ya hii yote aliyonunua itakuwa ni 20 times the number of kilos of maize and beans for 60 per kilogram. So plus 60 times kilos za beans ni B. So 20M plus 60B. She mixed the maize and beans and sold the mixture for 48 shillings per kilogram. So selling price itakuwa nini? Ameuza at 48 shillings, lakini mara hii ako na mixture ya maize and beans. Kwa hivyo total kilo atakazouza itakuwa ni kilo za maize plus kilo za beans. Na ameziuza zote at how many shillings per kilogram? 48 per kilogram. So from there what can we say? Tuambiwa she made a 60% profit. 60% profit. So tuweza tukafanya vipi? Kuna njia nyingi za kusolve hii question. Njia moja ni kusema hivi. Njia moja ni kusema kwamba selling price over buying price is equals to 160%. So selling price itakuwa hivi 48M plus 48B, alafu divide by buying price itakaa vipi? Buying price itakuwa ni 20M alafu plus 60B. Very good. Naona you are paying attention and you are understanding. Kuna watu wanasema washamaliza kabla yangu, na nyinyi wa online vipi? Nairobi County muko? Bungoma County muko? Comment hapa kwenye YouTube tuambie unatoka shule gani na county gani. Kwa hivyo 160 over 100 ndo ilikuwa selling price divide by buying price. Kwa bahati mzuri hapa tunaweza tukasimplify by 10 ya juu by 10 ya chini ikaondoka. Ukifika hapa sasa una cross multiply ili uweze kusimplify tujue ratio zetu. So utasema 10 into brackets 48M plus 48B is equals to 16 into brackets 20M alafu plus 60B. 10 times 48 itakuwa ni 480M plus 10 times 48 tena hapa itakuwa 480B is equals to 16 times 20 itakuwa 320M alafu plus 16 times 6 hapa itakuwa ni 96, lakini kwa sababu kuna 0 hii itakuwa 960B. From here we can simplify moja kwa moja, ama kwanza we can collect like terms. If we want to collect like terms, 480B atamfuata mwenzake 960B na 320M atamfuata mwenzake 480M. Heshima ni mdogo amfuate mkubwa, sio? Na mdogo huyu 480 amfuate mkubwa wake 960B. So 480M minus 320M ambayo itatupatia ngapi?
480 minus 120 minus 320 itatupatia 160m. Kisha is equals to, upande wa pili kulikuwa na nini? 960b minus 480b. Ukichukua 960 minus 480 utapata 480b. So tushaona kwamba 160m is equals to 480b. Ukitaka kucombine sasa utafanya vipi hapa? Baada ya kucombine hizi uziweke as one simple ratio, kwanza utasimplify, divide by 160, divide by 160, ama weza anza divide by 10, divide by 10, ikawa 16m is equals to 48b. 16 ndo namba ndogo hapa, na kwa bahati mzuri 48 pia yadividika na 16. So tutabaki na 1m is equals to 3b. Bado mahali pa mwisho tu kuandika ratio. Ikifika hapa 1m is equals to 3b, ratio utaandika m is to b. Unaona namba letters nimeziteremsha vile vile, m is to b, lakini namba utaziteremsha opposite. 3 utaandika huku kwa m, alafu 1 utaandika huku kwa b. Ndo itakuwa maize is to beans ni 3 is to 1. Hii topic ya kufanya mixtures ndo huwa inatumika na makampuni kama maize millers ama cement. Hizi kampuni za pesa nyingi nyingi huwa zinatumia mixtures. Unachanganya vitu, unajua the proportionate ratio ambayo itakuletea faida yako vizuri. So ukitaka kuzifahamu zaidi, especially hii part ya mwisho kama hujaielewa, tunaweza tukaiweka in the form of a fraction, ukadivide huku na huku by m by m, alafu huku na huku by 3 by 3. Ukaona huku imebaki 1 over 3 na huku imebaki ni b over m. Kwa hivyo utaiona ile ile ratio b is to m ni 1 is to 3, ama m is to b ni 3 is to 1. Ukitaka maswali zaidi kama haya ya KCSE na ya mock, tutafute kwenye WhatsApp 0717 588 568. Hili lilikuwa ni swali la mixtures, lilikuja paper 1 na paper 2. Namba yetu ya kawaida ni ile ile 0717 588 alafu 568. Yes, nawasikia mnaitikia wanafunzi wa hapa Safina, kwa sababu namba tushaisoma mara nyingi. Keep it up. Tunatarajia nyote mupige ma A. All the best. Ahsantum.